Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameahidi kutoa shilingi milioni 30 kwa kukamilisha jengo la mahakama ya watoto Mahonda, na ameagiza kukamilishwa kwa taratibu za upatikanaji wa majaji ili kuongeza ufanisi katika chombo hicho. Taarifa iliyoandaliwa na Maulid wa Kipevu inasomwa studio na Yusuf Khamis.
Akihutubia katika kilele cha siku ya sheria Zanzibar, Dr. Shein amesema tatizo la bajeti katika chombo hicho lisikwamishe ufanisi wa upatikanaji wa haki za wananchi. Amesema serikali itafanya kila juhudi kuhakikisha bajeti ya mahakama inakamilishwa kwa 100% ili kutekeleza majukumu yake.
Suala la bajeti katika kuendesha Mahakama Kuu na mahakama nyingine, naelewa jitihada zilizofanyika katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani sana na mimi ningefanya hivyo hivyo, lakini ukwasi umesema ni bajeti. Nataka nikuthibitishie tena kwamba mwaka huu tutahakikisha tunatenga bajeti ili tuweze kufanya kazi za msingi zile ambazo tunazipanga bila kukata, bila kupunguza.
Mapema Dr. Shein ameahidi kutoa shilingi milioni 30 ambazo zinakusudiwa kukamilisha ujenzi wa mahakama ya watoto pamoja na kuiagiza tume ya utumishi ya mahakama kukamilisha taratibu za kuteuliwa kwa majaji wapya. Akizungumzia matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, Dr. Shein ameitaka jamii kuongeza kasi ya kutoa elimu ya sheria mpya inayohusiana na mitandao. Akimkaribisha Rais, Jaji Mkuu Omar Makungu amesema kuhusu matumizi mabaya ya mitandao, mahakama tayari imeshajitayarisha na watendaji wake juu ya uendeshaji wa kesi hizo mara sheria hiyo itakaporidhiwa rasmi.
Sheria hiyo imelenga kutumika Tanzania bara na Zanzibar. Sisi wadau wa sheria tunaiomba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuharakisha kuridhiwa kwa sheria hiyo ili iweze kutumika Zanzibar, kwani matumizi mabaya ya mitandao hapa Zanzibar yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku. Wakati serikali inakamilisha taratibu za kutumika rasmi kwa sheria hiyo hapa Zanzibar, sisi wadau wa sheria hatuna budi kujipanga kuangalia changamoto zitakazojitokeza katika upelelezi na uendeshaji mzima wa kesi hizo. Aidha, baadhi ya sheria zetu itabidi zirekebishwe haraka ili ziweze kukidhi haja, kwani baadhi yao ni kongwe mno.
Mapema mwanasheria mkuu wa serikali Said Hassan Said amesema ni vyema kuheshimu katiba na sheria ya nchi katika matumizi ya mitandao ya kijamii na kuitumia mitandao hiyo katika njia sahihi.